Kamati ya uchaguzi wa Shirikisho la Riadha Tanzania katika kikao chake cha usaili kilichofanyika tarehe 1 Agosti 2025 iliwapitisha wafuatao kugombea nafasi mbalimbali za uongozi wa Shirikisho la Riadha Tanzania kama ifuatavyo. Kwenye nafasi ya urais tulikuwa na walioomba kugombea walikuwa wako sita. Kati ya hao sita, wanne tumewapitisha nafasi ya shirikisho. Mmoja wa kwanza anaitwa Bwana Angelus Steven Likwembe, wa pili Bwana Logat John Steven, wa tatu Bwana William Steven Kalage na wa nne Bwana Nsolo Malongo Mlozi. Wagombea wawili walifika mbele ya kamati na kutoa taarifa kwa maandishi kwamba wamejitoa kugombea nafasi ya rais wa shirikisho. Hao wagombea waliojitoa ni Bwana Juma Ramadhani Ikangaa na Bwana Silas Lucas Isangi. Hawa walifika mbele ya kamati wakatoa taarifa ya maelezo, lakini pia na kwa maandishi wakatuandikia kwamba wameamua kujitoa kwa sababu za kwao wenyewe. Kwa upande wa nafasi ya makamu wa rais wa shirikisho tulikuwa na wagombea wawili na wote baada ya usaili kamati iliwapitisha na majina yao ni Bwana Baraka Elias Sulus na Bwana Jackson Beda Ndaweka. Kwa nafasi ya mwakilishi wa wanawake nayo tulikuwa na wagombea wawili walioomba na wote wawili wamepitishwa ambao ni Noela Josephat Mafuru na Bi Ruiza John Msiani. Kwa nafasi ya wajumbe wa kamati ya utendaji, walioomba nafasi hiyo walikuwa wako 10 na wote 10 tumewapitisha waende wakaombe kura zao kwa wanachama wa shirikisho. Wagombea hao ni Christina Salu Upanga, Sylvia Sylvester Rushokana, Shenya J Imori, Alfredo Sumai Shahanga, Tulo Steven Chambo, Michael Washa, Ibrahim K Adam, Andrew Boniface Robi, Tabu J Mwandu na Joshua Adamu Kayombo. Kamati inawapongeza wote waliopitishwa kugombea nafasi za uongozi wa shirikisho. Aidha, kamati inasisitiza na kushauri wagombea wote kuendelea kuzingatia ratiba ya awali ya matukio ya mchakato wa uchaguzi wa shirikisho. Kwanza niseme tunafurahi sana kwamba wagombea wote walifika na walitupa ushirikiano wa kutosha, na kwa sababu za kikatiba tuliona ni vizuri tuwapitishe waende wakaombe kura kwa wanachama wao. Kimsingi madogo madogo mengine ni ya kawaida ambayo tulidhani yanaweza yakasikilizwa na kuamliwa na wanachama, kwa sababu bado kule watakuwa na nafasi ya kujieleza zaidi. Lakini kwa maana ya mchakato wa awali tuliona ni vizuri tuwapeleke, kukuwa na changamoto kubwa ya kuwazuia kupeleka zaidi ya hawa ambao waliamua wenyewe kujitoa kwa sababu zao.